And with unwavering resolve.
Naam, turejee humu nyumbani ama huku nyumbani ambako aliyekuwa naibu rais Rigathi Gachagua amemkosoa vikali katibu mkuu wa COTU Francis Atwoli, akimshutumu kwa kuweka mbele siasa za uaminifu kwa Rais William Ruto badala ya kutetea maslahi ya wafanyakazi. Gachagua akizungumza Nairobi wakati wa uzinduzi wa ripoti ya soko la ajira na ustawi wa wafanyakazi, aliwataka wafanyakazi kuanzisha chombo mbadala cha kuwatetea wafanyakazi, akidai kuwa COTU kimefeli kutekeleza wajibu wake.
Kauli zake Rigathi Gachagua kwa katibu mkuu wa muungano wa vyama vya wafanyakazi nchini COTU Francis Atwoli zinajiri siku chache baada ya serikali kutangaza ongezeko la mshahara wa chini kwa asilimia 12, huku wafanyakazi wa kilimo wakipata ongezeko la asilimia 15, hatua iliyolenga kupunguza gharama ya maisha.
Kenya shillings 50 billion a year.
Hata hivyo, Gachagua anasema ongezeko hilo halitaleta nafuu kubwa kutokana na ongezeko la makato ya ushuru.
There was a time when the payslip meant something in this country. It held the dignity of the Kenyan, of the working Kenyan. It was evidence that you had shown up, done some work, and earned your keep. Today, the payslip does not show what you earn. It shows what you cannot afford.
Aidha, alimkosoa Atwoli kwa kile alichokidai ni kunyamaza wakati mapato ya wafanyakazi yanapungua, huku akijihusisha na siasa za kuunga serikali mkono kuelekea mwaka 2027.
Atwoli had been on record campaigning for Azimio and actually advising William Ruto to look for a tree in Sugoi where he'll hang himself because he will lose. I couldn't believe it when I found him in State House when we went in. And he was there laughing and dancing on the corridor. He was brought by Musalia and Wetangula to see William Ruto. And I asked William Ruto, how come Atwoli is here? I thought this man was saying that you should look for a tree in your compound to hang because you cannot be president. He laughed sheepishly and told me, "Rigathi, you don't seem to understand this country. Every man has a price. This Atwoli is a useless fellow. He just wants money. That's why he's here." And it has happened. He has abandoned the workers. He is now the lead praise singer of the William Ruto praise and worship team.
Gachagua alionya kuwa hali hiyo imewaathiri Wakenya wengi kiuchumi na kisaikolojia, akisisitiza umuhimu wa kuundwa kwa chombo mbadala cha kuwatetea wafanyakazi.
Ambaye ndio treasurer.
Aliongeza kuwa masuala ya mapato ya wafanyakazi yatakuwa miongoni mwa ajenda kuu katika uchaguzi wa mwaka 2027. Kwa mujibu wa takwimu za mwaka 2026 kutoka shirika la utafiti nchini yani KNBS, ukuaji wa uchumi umeshuka kutoka asilimia 7.6 mwaka 2021 hadi asilimia 4.6 mwaka 2025, hali ambayo Gachagua anaishutumu serikali.
I'm aware William Ruto is disputing these figures that have been released by a department in his own government. It's so embarrassing to our country that a president from Kenya goes to Tanzania to announce that there will be a project in Tanga for oil refinery when the president of the country is not even aware of such a project. It's a kind of insolence, impunity. No, he has lied to Kenyans so much that he has no qualms about going to lie to the people of Tanzania.
Mkutano huo ulilenga kujadili hali ya soko la ajira na kubuni mikakati ya kuboresha ustawi wa wafanyakazi nchini.
Chini atakaye kutenda
Theo Macharia, Dira ya Hope.
Itaendelea.
Basi tuangazie.